Wakubwa eti refurbished phone au refurb ni simu ya namna gani? Haya ni maswali naulizwa sana na wengine wao wanasema eti refurbished phone inakuaga kwenye boxi. Ndiyo mwanakitaa, box ni kama nguo tu, haibadili tabia ya mtu. Mtu kama ana tabia mbaya, ana tabia mbaya tu. Kwa hiyo mwanakitaa, nataka nikwambie pia simu ikiwa kwenye box haimaanishi kwamba sio refurb. Wewe tu muulize vizuri ambaye anakuuzia, anawezekana na yeye akakwambia. Kilichopo tu nitakiwa ujue mwanakitaa, kuna simu sio rahisi kwa wewe kupata simu ambayo sio refurb. Maana yake nini mwanakitaa? Unatakiwa ujue kwamba simu baada ya kutolewa tu simu mpya, ile simu ya nyuma huwa production yake wanaisitisha. Je, utaanza kuipata simu gani? Ambao utaipata mwanakitaa ndio hiyo ambayo tunasema ni refurb. Je, refurb sasa ni simu ya namna gani? Hii ni simu mwanakitaa ambayo baada ya kutumika ikarudishwa kiwandani au kwa supplier. Baada ya kurudishwa huko ikaangaliwa ina changamoto gani. Baada ya kuangalia ina changamoto gani, vile ambavyo vina changamoto itarekebishwa, baada ya hapo itarudishwa sokoni as refurbished phone. Ndiyo maana hizi simu pia bei yake huaga inakuwa ndogo kidogo. Unatakiwa ujue pia mwanakitaa, leo hii ukiipata hiyo S22 Ultra ambayo ni non-active, yani ambayo haijawahi kutumika kabisa, sio refurb, bei yake wewe utakimbia, kwa sababu unaweza kukuta imekaribiana na S23 Ultra au imekaribiana na S24 Ultra. Hata tu iPhone 11 ukiipata na active mwanakitaa, inawezekana hata ni more than 1 million, kitu ambacho sio rahisi kwa mtu wa kawaida ku afford. Au tuseme iPhone 13 sijui ukiipata na active ni ghali sana. Hata wewe umeona hizi iPhone 15 Pro Max ambazo hata tunauza sisi ambazo ni non-active, huwezi kufananisha na refurb bei yake kabisa. Unakuta zimepishana 500,000, 400,000 mpaka 600,000 sometimes. Kwa hiyo mwanakitaa, unatakiwa ujue tu, maana hayo ni maswali yanaulizwa sana, eti refurb inakuwa kwenye box. Refurb mwanakitaa ndo simu ambayo nyinyi mnasema ni mpya, na inawezekana kwenye Tanzania watumiaji wa simu ambao hawatumii simu ambao ni refurb inawezekana hata labda ni 30%. Na sisemi kwamba tunasema vibaya, hapana. Yani simu ambazo zinakuja kwenye haya mataifa ambayo yanaendelea na sub-Saharan countries, sijui nimepatia hicho Kiingereza, wengi tunaweza kuafford simu ambazo ni refurb, sio simu ambazo ni non-active. Kwa sababu non-active ili uweze kuiafford inabidi ununue wakati inatoka toka. Kwa mfano sasa hivi iPhone 16 non-active ni uhakika unaweza ukaipata. iPhone sijui labda tuseme Samsung S25 Ultra ni uhakika, sijui Google Pixel ile ya mwisho kabisa 9 na yenyewe ni uhakika. Kwa hiyo unatakiwa tu uwe makini wewe tu, unatakiwa ujue. Lakini mind you, refurb sio simu fake. Usije ukasema pia mwanakitaa amesema si fake, hapana tu. Lakini tu unatakiwa ujue refurb ni simu ambayo iliwahi kutumika then ikarudishwa sokoni as refurbished phone ndio ikauzwa tena. Kwa hiyo tu inatakiwa tuwe makini unapochagua sehemu, kwa sababu refurb zipo ambazo zenye vifaa copy, zenye vifaa original, zenye vifaa vizuri, zenye vifaa vibaya, hivyo tu. Hilo hapo sasa ni jukumu lako wewe tu. Hayo maswali utamuuliza ambaye anakuuzia, akikujibu vizuri, ukiweza kumuelewa, chukua simu yako. Lakini mind you kwamba refurb na yenyewe inakuwa kwenye box kabisa, maana ni maswali ambayo tunaulizwa sana. Na mimi mwanakitaa nimekusanua. Kama nakusanua, make sure umeshare na mshikaji wako, umesave post, lakini pia umetufollow for more tips. Ciao.